Sisi kama wachezaji tumeandaliwa vizuri na tumepokea kile tulichoelekezwa kulingana na mchezo tunaenda kukutana nao kesho dhidi ya Ruvu, na cha ziada tupo tayari. Kwa hatujaongezewa mwalimu ila tumeletewa mwalimu. Na kuhusu swala la morali, morali ipo juu sababu mwalimu ni mpya na kila mtu anataka aonyeshe kile alichokuwa nacho kutokana na mwalimu mpya ili aweze kumuona mtu jinsi alivyo na kiwango chake kilivyo. Mchezo wa kesho kuahidi mashabiki, kwa sababu si kila mchezo tunaandaliwa na jinsi mchezo tunaenda kukutana nao. Kwa hiyo kesho tutaingia kama tulivyoelekezwa na mwalimu na tutajitahidi ili tupate matokeo mazuri.
Amejibu vyema swali lako. Umeridhika eh? Sawa, swali la tatu na la mwisho kwake Ally Salim. Swali la tatu na la mwisho kwake. Karibu, paza sauti.
Sawa, Ali, mambo vipi?
Poa poa, shwari.
Shwari. Bwana, mashabiki wa Simba kwa siku za hivi karibuni, licha kuwa mnapata ushindi, wanaona kama hamchezi vile ambavyo wao wanapenda mcheze, yaani mchezo wafurahi, wapate magoli mengi.
Ndio.
Hii nyinyi inawagusa kwa namna gani?
Kuhusu hilo, si linatugusa sana na tunajaribu kurekebisha hilo, lakini kwa jinsi ligi ilivyo sasa hivi, ligi ni ngumu sana na kila timu imejiandaa vizuri. Kwa hiyo tutajitahidi ili kuwapa kile wanachohitaji.
Asante sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kusafiri salama na kufika salama. Kwa upande wetu timu ya RUVU Shooting tumetoka kwenye uwanja wa mazoezi, tumejiandaa kwa ajili ya kucheza na Simba kesho. Simba ni timu kongwe, tunaiheshimu. Wachezaji wazoefu, benchi la ufundi zuri, tumewaona uwezo wao na mimi timu bora, lakini na sisi tumejiandaa kwa ajili ya mpambano huo ili kuleta upinzani na kupata pointi tatu chanya. Tutaingia kwa kuwaheshimu na game plan yetu tulivyoiweka, tuna imani tutaweza kupata matokeo chanya kesho. Asante sana. Hayo yote ni sehemu ya mpira na ligi ya sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. Kila timu inapambana kupata matokeo. Lakini utakuwa shahidi kama unakuja kwenye viwanja, unaona kwa jinsi tunavyopambana na tunavyocheza, kuna wakati mwingine matokeo ya mpira yanatokea. Lakini sisi tumejiandaa vizuri kwa kesho, tofauti na Ruvu hiyo anayofikiria ya kupigwa goli nyingi sijui 7-5. Tumeshazifanyia kazi na imani kesho uje utajionea mwenyewe kilichokipanga. Athiri kama timu kwa kweli, kwa sababu ndio tunacheza vizuri, lakini hatupati matokeo chanya, na mpira unaamuliwa kwa kupata magoli na kupata pointi tatu. Hilo tumeliona, tunalifanyia kazi hasa kwenye sehemu ya mwisho ya finishing. Tumelifanyia kazi kutokana na striker yetu katika mikimbio na kila kitu tumekifanyia kazi. Nina imani tutakuja kufanya vizuri zaidi tu. Kwa upande wa wachezaji ambao tutawakosa, kuna Abdulrahman Musa, kina Mnyate ambao wapo katika kozi za kikazi zile, lakini wale kwa majeruhi majeruhi wameanza kugeni, tumeanza nao mazoezi mpaka sasa tunafanya nao mazoezi. Waliokuwepo kwa sasa hivi wote watakuwepo, kufanya nao kazi.
Asante sana mwalimu, na sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tunakutakia maandalizi mema kuelekea mchezo huo. Sasa tumkaribishe Fuzu Maganga aweze kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wa Ruvu Shooting.
Asante sana.
Fuzu, ukiwa na experience kubwa kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye michezo hii inahusisha timu kubwa ama timu kongwe, tunatarajia kusikia kutoka kwako maandalizi ya wachezaji kuelekea mchezo wa kesho, na kama kuna vitu special ambavyo si rahisi wengine kuvipata, si rahisi watu ambao hawako hapa kuvisikia, basi sisi tunufaishe, tuwe wa kwanza kusikia kutoka kwenu. Karibu sana.
Kubwa bwana, namshukuru Mungu kwa kufika hapa vizuri. Wachezaji wangu wako vizuri, wako kambini, walikuwa wanaendelea na mazoezi leo vizuri, na tumejiandaa vizuri leo kwa ajili ya kupambana na Simba.
Sawa, Full kwa niaba ya wachezaji wanasema wameshajiandaa vizuri Kwa ajili ya kupambana na Simba Sports Club. Kama kuna maswali kutoka kwenu basi nayakaribisha sasa hivi. Karibu sana.
Captain Furuzulu, anahitaji kufahamu kutoka kwako kwenye idara yenu ya ushambuliaji, maanake umehudumu pale, lakini tumeona Ruvu Shooting imetengeneza nafasi nyingi sana, lakini mnashindwa kubadilisha nafasi hizo kwa magoli.
Kwa swala hilo tumeshajiandaa vizuri kama mwalimu alivyoongea, wachezaji wako kambini kwenye mikimbio yao ya kuendeleza leo kesho kwa kucheza mechi ya kesho. Kwa hiyo tunaweza tukapata matokeo mazuri.
Asante. Swali la pili. Swali la pili, tawakati. Hakuna swali? Sawa, karibu.
Furuzulu, nyinyi kama wachezaji kuto kushindwa kupata matokeo kwenye mechi takriban 4 hivi mfululizo kuelekea katika mchezo wa kesho, pressure ipo kubwa kiasi gani kama wachezaji?
Simba ni timu kubwa sana, lakini na sisi tutacheza nao kwa kinidhamu ya kiuchezaji ya uwanjani vizuri ili tupate matokeo.
Pressure ya kutopata matokeo karibuni kwenu ikoje? Ndio swali la msingi la mwanahabari. Pressure, hamna pressure yoyote kwa sababu mmecheza michezo kadhaa hamjapata matokeo mazuri.
Pressure ipo kubwa, lakini ndio matokeo ya mpira ndio yanavyokuwa vile. Unaweza ukacheza mpira na usipate matokeo, unaweza kucheza mpira ukapata matokeo.
Asante. Swali la tatu na la mwisho kwake Fulzulu Maganga. Karibu.
Kapteni, kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya klabu ya Simba, wachezaji kambini, inawezekana kuna yale mazungumzo yenu nyinyi wenyewe kuelekea ule mchezo, timu mfano wa Simba, Yanga, Azam, wakati mwingine ukiwa mnaweza kukutana nazo, wachezaji wenyewe kuna namna ambavyo mnaweza kupeana hamasa. Ukitumika wewe kama figa uzoefu na ukongwe wako, unaongea nini na wachezaji wenzako wa Ruvu kuelekea mchezo wa aina ya kesho dhidi ya Mnyama?
Hatuongei zaidi ya mchezo wa kesho tu. Kila mchezo sisi tunakuwa tunaongea. Sio mchezo wa kesho tu. Kila mchezo tunakuwa tunaongea na wachezaji wenzangu.
Mnaongea nini?
Tuongea kukabiliana na matokeo, tupate matokeo chanya ambayo si atatufaidisha katika mchezo wetu wote tunaocheza.
Asante sana Fulzulu captain pamoja na kocha msaidizi. Tunawatakia maandalizi mema kuelekea mchezo huo. Asante. Na hapa sasa tunakuwa tumefikia mwisho wa mkutano wetu kuelekea mchezo namba 98 wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Ruvu Shooting ambao ndio wameondoka hapa punde na wageni wao Simba Sports Club. Mchezo unakwenda kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho kuanzia majira ya saa 1 usiku. Niwakaribishe kwenye burudani za NBC Premier League. Asante.